Ikhwani, enyi ndugu zangu, laqad nazala bikum ashru ramadhana al-akhira, hakika imeshuka kwenu, limeshuka kwenu kumi la Ramadhani la mwisho, kumi la mwisho la Ramadhani. Fiha alkhairatu, kuna ndani yake khairi nyingi, wal ujuru alkathira, na ujira mwingi. Fiha alfadailu almashhura, kuna ndani yake fadhila zilizokuwa mashuhuri, wal khasaisu almadhkura, na mambo maalum yaliyotajwa. Famin khasaisiha, katika hayo mambo maalum, mambo makhususi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama kana yajtahidu bil amal fiha, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijitahidi kufanya amal katika masiku hayo, katika siku hizo, akthara, zaidi, min ghairiha, kuliko katika siku nyingine hizo, hilo kumi la mwisho. Fa fi sahihi Muslim an Aisha radhiyallahu anha, kuna katika sahihi Muslim kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yajtahidu fil ashr al-awakhir, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijitahidi katika kumi la mwisho, ma kiasi ambacho la yajtahidu fi ghairihi, hajitahidi, afanye jitihada katika siku nyingine, katika kumi jingine. Hakuna kumi ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijitahidi katika ibada kama hili kumi la mwisho. Wa fi sahihaini anha qalat, na kuna katika sahihi mbili kutoka kwake yeye Aisha radhiallahu anha amesema, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashr, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia kumi la mwisho, shadda mizarahu, hukaza mahali pake pa kikoi kile, au ukaza kikoi chake, kwa maana hukazana katika ibada, jitahid. Wala yaqrub ahlahu, hawakurubia ahli zake. Wa ahya laylahu, na anauhuisha kwa ibada usiku wake, usiku wake wote anauhuisha kwa ibada. Wa aiqadha ahlahu, na anawamsha watu wake, ahli zake, amkeni, amkeni, haya amkeni tuswali, amka amka. Anawamsha ahli zake, wanasimama kuswali, wanasoma Qur'an na mingineyo. Wa fil musnad anha qalat, na kuna katika al-Musnad Imam Ahmad kutoka kwake Aisha radhiyallahu anha amesema, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yakhlitu al-20 bi salatin wa nawmin, fa idha kana al-ashru shammara wa shadda al-mizar. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anachanganya katika siku 20 kuswali na kulala, anaswali analala hivyo hivyo. Fa idha kana al-ashru, linakapokuwa lile kumi la mwisho sasa, shammar, anashamiri sasa, anazidi katika ibada. Washadda al-mizar, na ufunga mizar. Kiswahili usema ufunga kibwebwe, yani jikaza sasa katika ibada, akafanya ibada. Fa fi hadhihi al-ahadith, kuna katika hadithi hizi dalilun ala fadilati hadhihi al-ashr, ushahidi, dalili juu ya fadhila za kumi hili. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama kuna hadhihi al-ashr, hadha al-ashr, hadhihi al-layali al-ashr. Kwa hiyo kuna kitu kimeondoshwa hapo, al-layali itakuwa tunasema hadhihi, sawa. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama kana yajtahidu fiha, kwa sababu alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akijitahidi katika siku kumi hizo, akthara mimma yajtahidu fi ghairiha, zaidi kuliko vile anavyojitahidi katika isiyokuwa kumi hilo. Wa hadha shamilun lilijtihadi fi jamii anwa'i al-ibada, na hili lenye kukusanya kujitahidi katika aina zote za ibada, si ibada aina moja. Min salatin, ambayo ni swala au miongoni mwa swala, wa Qur'anin, na kusoma Qur'ani, wa dhikrin, na kufanya dhikri, kumdhukuru Allah, wa sadaqatin, na kutoa sadaka, wa ghairiha, na yasiyokuwa hayo. Walianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama kana yashuddu mizarahu, yani ya'tazilu nisaahu, na kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga, akikaza izari yake, kibwebwe chake, na kikaza kile kikoi chake, yani ya'tazilu nisaahu, akijitenga, akiwatenga wake zake, akiwaepuka wake zake, achanganyi mambo. Kwa hiyo Anawaepuka wanawake zake. Liyatafaragha lissalati wadhikri, ili apate faragha, kai faragha kwa ajili ya kuswali na kumdhukuru Allah. ولأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يحيي ليله بالقيام والقراءة, na alikuwa na kwamba Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akiuhuisha usiku wake kwa kisimamo na kusoma Qur'ani, wa dhikri biqalbihi wa lisanihi wa jawarihi, na kumdhukuru Allah kwa moyo wake na ulimi wake na viungo vyake. Ni sharafi hadhihi layali, kwa sababu ya utukufu wa usiku hizi, wa talaban lilailati alqadr, na kwa ajili ya kuutafuta usiku wa cheo, usiku wenye cheo, allati ambao man qamaha, atakayeusimama usiku huo, imanan wa ihtisaban, kwa kumwamini Allah, kwa ajili ya kumwamini Allah na kwa ajili ya kutafuta ujira, kutafuta thawabu, ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi, atamsamehe Allah yaliyotangulia katika madhambi yake. Wa dhahiru alhadithi, na dhahiri ya hadithi, annahu sallallahu alaihi wasallam yuhyi al-layla kullahu fi ibadati rabbih, na kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihuisha usiku wake wote katika kumwabudu Mola wake, min adh-dhikri wal-qira'ati was-salati, ama katika dhikri na kusoma Qur'ani na kuswali, walistidadi lidhalika, na kujiandaa kwa ajili ya hilo, wasuhuri, na kula daku, wa ghairiha. Wa bihadha yahsulu aljamu bainahu wa baina ma fi sahihi Muslim, na kwa hili hupatikana kufanya jamu, kukusanya, kuzikusanya hadithi katika maana baina yake hadithi hii na baina ya kile kilichokuwa katika sahihi Muslim. An Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha amesema, ma a'lamuhu qama laylatan hatta as-sabah, sijui, simjui yeye sallallahu alaihi wasallam kuwa amesimama usiku wote mpaka asubuhi, kwamba kuna usiku wote amesimama mpaka asubuhi. Lianna ihya al-layl athabita fi al-ashri, kwa sababu kuhuisha usiku kwenye kuthibiti huko, kuisha kwenye kuthibiti katika kumi la mwisho, yakunu bilqiyami wa ghairihi, kunakuwa ni kwa kisimamo na kwa jingine, min anwa'i al-ibada, katika aina za ibada. Walladhi nafathu ihya'u al-layl, na lile ambalo amelikanusha Bibi Aisha katika kusimama usiku, katika kuhuisha usiku, bilqiyami faqat, kwa kusimama kuswali tu, kwamba alikuwa si kweli kwamba alikuwa anasimama usiku kucha anaswali tu bila ya kufanya ibada nyingine. Maana yake ni kwamba alikuwa anaswali alafu anafanya ibada nyingine, kama ni kusoma Qur'ani, adhkari zile anazileta, haya ndio alikuwa akiyafanya, si kwamba alikuwa anaswali peke yake tu. Wallahu a'lam. Wa mimma yadullu ala fadilati al-ashr min hadhihi al-ahadith, na katika yale yanayofahamisha juu ya fadhila za kumi hili la mwisho katika hadithi hizi, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama kana yuqidhu ahlahu fiha, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaamsha watu wake, ahli zake, katika usiku huo, lisalati wadhikri, kwa ajili ya swala na dhikri, hirsan ala ightinami hadhihi al-layali al-mubarak, kwa ajili ya kupupia, kupata fursa, kupata faida katika usiku hizi zenye baraka, bima hiya jadiratun bihi min al-ibada, kwa zile ambazo ni hakika kwake, ni muhimu kwa katika ibada. Fa innaha fursatul umri, kwa sababu ndiyo fursa ya umri. Allah amekupa umri mpaka ukafika kumi la mwisho la Ramadhani. Si kila mtu aweza fika. Watu wangapi wamefika na watu wangapi hawajafika? Wengi hawajafika. Kadhalika wengine wafike lakini hawawezi, wako vitandani, wana maradhi, waumwa wao, hawawezi kukesha usiku. Usingizi ukija hataki kuamsha, msimwamshe bwana mgonjwa, afadhali amelala, hapati usingizi pengine. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa afya, umeufikia usiku huu. Bali watu wengi wameweza kuingia lakini hawakuufikia usiku huu wakiwa katika taa, hawawezi kutekeleza ibada. Si kwamba wanaumwa au wameshughulishwa na jambo la maana, kama tulivyoeleza, Allah hajazihuisha nyoyo zao katika taa. Wao wamechagua zaidi kulala kuliko kufanya ibada. Atharu alhayata ad-dunya, wamekhitari maisha ya ulimwengu ala al-akhirah.
Akhira kwao si kitu, hawajazinduka, nyoyo zao zimekufa bado. Wapo watu wa kawaida, tukiona asubuhi ameamka uko sawa, piga mswaki, mwisho uso, vaa nguo zake uko sawa tu, hana neno, ajione yuko sawa kabisa, lakini moyo wake umekufa, hawezi yeye kuuisha usiku wake kwa ajili ya ibada. Si kwamba afanye dhambi, ana milima ya madhambi, wachilia dhambi. Si kwamba hana matatizo, ana matatizo elfu kidogo, adaiwa huku, adaiwa kule, mara na hili au yani kila tatizo yuko nayo, lakini Allah hajampa taufiki kwamba dawa yako iko kwenye hili. Amka usiku, usimame, uswali, umuombe Mola wako, na siku akiamka mtaa mzima mtajua, atatangaza watoto, basi usimame usiku kuswali, kwa sababu si ada yake, si kawaida yake. Kwa hiyo kuna watu wengi wameingia kwenye hili kumi la mwisho, lakini si kila mtu amewafikishwa akaona kwamba hili kumi bora, wacha nisimame mimi kuswali. Na wengine tuko nao katika majalisi hizi. Ya ajabu kabisa wasikia maneno kama haya, thumma tanamu al-layl, kisha usiku ukifika walala tu. Mbona da kuamka ukala? Kwa sababu ni kula. Sasa ajabu ni wewe amka tu kwa ajili ya kula, ndicho kinachokuamsha. Subhanallah. Au amka tu kwa ajili ya kwenda haja, uende chooni, uende urudi ulale. Na hili ni kumi la mwisho. Basi siku zote hizo ufanye hivyo, basi hata kumi la mwisho basi. Ni jambo la ajabu kabisa. Lakini sasa hao wengine nyoyo zao hazijaamka, watu katika usingizi wamelala, hawajui fadhila za mwezi wa Ramadhani, hawajui tofauti, hakuna tofauti. Tofauti ni harufu ya uji tu, kwamba ikishafika time fulani usikie uji wanukia pilipili manga, ndio Ramadhani kwao, ndio ishara ndio, lakini hakuna kitu kingine. Na zamani kwa tutasikia vigoma vya daku, Ramadhani imechangamka. Wao Ramadhani tafsiri yao ndio hiyo, yani hawajui maana ya Ramadhani ni nini. Sasa usiwe katika hao, usiwe katika hao. Hao ni katika watu walikula hasara, kwa sababu mauti yakikujia katika hali kama hiyo, na una mzigo wa madhambi, una kila wal amru wal khatbu jalal. Watu wasijakuona kwamba mambo ni sahali. Kwa hiyo tujitahidini katika ibada, hasa Allah subhanahu wa ta'ala akatusamehe makosa yetu, akayatengeneza mambo yetu yaliyoharibika, akaunga udhaifu wetu, akatupa nguvu katika taa, akatufisha katika Uislamu. Kwa hiyo ni wakati wa kutumia fursa, ndio fursa ya umri. Wa ghanimatu liman, na ni faida, ni ngawira kwa yule ambaye wafaqahu Allahu azza wa jalla, amemuwafikisha Allah, amemuwafikisha azza wa jalla. Fala yanbaghi lilmu'min alaqil, haitakikani kwa muislamu mwenye akili ayufawita hadhihi alfursata athamina, kuipoteza fursa hii yenye thamani, ala nafsihi wa ahli, kwenye nafsi yake na ahli zake. Usipoteze fursa hii, usiwanyime wa ahli zako fursa hii. Fama hiya illa layali ma'duda, hazikuwa hizo isipokuwa ni siku chache tu zahesabika. Rubbama yudriku al-insanu fiha nafhatan min nafahati al-maula, huenda akadiriki mtu katika nyusiku hizo, akadiriki ile rahma katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Fatakunu sa'adatan lahu fi dunya wal akhirah, kisha ukawa huo ndio wema wake, ndio kufaulu kwake duniani na akhirah. Wa innahu la min alhirmani alazim, na hakika mambo yalivyo ni katika kunyimwa kukubwa kabisa. Wal khasarati alfadiha, na hasara kubwa ambayo haizibiki. Antara kathiran min almuslimin, kuwaona wengi katika Uislamu, yumduna hadhihi alawqat athamina, wanazipitisha hizi nyakati zenye thamani, fima la yanfa'uhum, katika yale ambayo hayawanufaishi wao. Yasharuna mu'dhama al-layli fi al-lahwi al-batil, wanakesha katika sehemu kubwa ya usiku katika mambo ya pumbao, mambo ya kipuuzi ya batil, kucheza karata, mazungumzo ya ovyo ovyo, kuangalia movie na vitu gani, vitu kama hivyo. Fa idha jaa waqtu alqiyam namu anhu, yani mtu wakati wote ule kuna tamthilia atazama mpaka saa 5 za usiku, anasoma tarawih, yeye angalia tamthilia au acheza karata au kwa maskani wazungumza. Sasa fa idha jaa waqtu alqiyam, ukija ule wakati wa kusimama kuswali, namu anhu, wanalala kuuacha, kwa sababu kashachoka.
Kalala saa 5, kalala saa 6. Alikuwa afanyaje? Alikuwa tuko maskani tupiga story huko. Story za nini? Kuna watu hawawezi kuzipangilia zile ratiba zao kwamba mimi nitakwenda hivi, ngoja nile mapema ili nipate nguvu za kusimama kuswali. Atapoteza wakati wake ule, ile nguvu yake yote ataipoteza katika mambo ya kipumbavu, si ya kipuzi, ya kipumbavu, ya kumtia kwenye upumbavu. Hayana maana yote. Kiasi ambacho sasa ukifika ule wakati sasa atakiwa asimame, hawezi, yuko taabani. Uweze ukambeba ukamtoa uwani huko, wala hajui, taabani kabisa. Kwa nini? Kwa sababu amepoteza umri wake katika mambo ya kipuuzi. Sasa unapofika wakati wa kulala, wa kuamka kuswali, hawezi. Namu anhu, wanalala kuuacha wakati huu. Wafawatu ala anfusihim khairan kathira, na wakazinyima nafsi zao, wakazifutisha nafsi zao, wakazipotezea nafsi zao khairi nyingi. La'allahum la yudrikunahu ba'da amihim hadha abada, huenda wasizidiriki tena hizo khairi, wasizidiriki tena baada ya mwaka wao huu, kwa sababu huna uhakika Ramadhani ya mwakani kama siku ya leo utakuwepo. Una uhakika 100% kwamba utakuwepo? No, mimi inshallah Ramadhani ijayo mimi niko na uhakika. Basi utakuwa huna akili. Kama waweza kusema hivyo, huna akili. Mwenye akili hawezi kusema namna hiyo kwamba mimi sisi tupo sana, bado tupo. Kwa hiyo kama una akili, una fikra hizo na unafikiria hivyo, unaweza kusema hivyo, huna akili. Sasa kama huna uhakika kwamba mimi nitakuwepo au sitakuwepo, huna uhakika wa kuwepo, sasa ndio upo sasa, ndio ufanye. Tayari hii uko nayo, itumie hii. Allahu almusta'an. فإذا جاء سما وفوت، نعم. وهذا من تلاعب الشيطان بهم، na huku ni katika kuchezewa na sheitani, na huku ni katika kuchezewa kwao na sheitani, wa makrihi bihim, na kuwafanyia vitimbi wao, wasaddihi iyahum, na kuwazuia wao an sabilillahi, na njia za Allah, wa ighwaihi lahum, na kuwapoteza wao. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, inna ibadi laysa laka alaihim sultanun, hakika waja wangu, yani wale waja wangu waumini, hawana kwako wewe juu, huna wewe juu yao mamlaka yoyote, illa man ittaba'aka min alghawin, isipokuwa wale waliokufuata wewe katika upotevu, hao ndio utawaweza. Ili zile zimeanza kule, la in akhartani ila yaumi alqiyamati la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila ara'aytaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yaumi alqiyamati la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila qala idhhab faman tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaohum jazaa'an mawfura wastafziz man istata'ta minhum بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. Hii katika sura al-Hijr, katika sura inna ibadi laysa laka عليهم سلطان وكفى بربك نصيرا وكيلا. أين الحفاظ؟ وكيلا، sasa wakila, nasira iko mbele, iko nasira katika nini, wakila. Anasema nipe habari ya wale ambao, ya yule ambaye umemfanya umemtukuza juu yangu. Araaitaka alladhi karramta alayya, nipe habari ya yule ambaye umemtukuza juu yangu. La in akhartani ila yaumi alqiyama, kama utanichelewesha ukanipa, shetani anasema hivyo, ukinipa muda mimi mpaka siku ya kiyama, la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila, nitakiangamiza kizazi chake isipokuwa watu wachache tu, nitakifyeka chote nikiingize motoni. Allah amwambie idhhab, nenda ondoka hapa. Qala dhhab faman tabi'aka minhum, atakayekufuata miongoni mwao, inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfura, hakika jahannam ndiyo malipo yenu, malipo yenye kutimia. Wastafziz man istata'ta minhum bisautik, wafanye wapumbavu, wafanye wajinga, Unaowaweza katika wao kwa sauti yako, kutumia sauti yako kwa nyimbo zile na mfano wake. Waajlib alaihim bikhailika, na wakokote wao kwa jeshi lako la wapanda farasi. Warajilika, na jeshi lako la wapanda watembea kwa miguu. Waiduhum washarikuhum fil amwali wal aulad, na shirikiana nao katika mali za haramu na watoto wa zinaa. Alafu waiduhum wama yaiduhum ash-shaytanu illa ghurura, wape ahadi, wape matumaini, na shaitani ahidi isipokuwa hadaa tu, kwa sababu inna ibadi laysa laka alaihim sultan, waja wangu wale wema wewe huna mamlaka nao, huwezi kuwachezea wewe. Ndio hapa sema inna ibadi laysa laka alaihim sultan, hakika waja wangu huna wewe juu yao mamlaka yoyote, huna wewe nguvu yoyote, illa man ittaba'aka min alghawin, isipokuwa wale waliokufuata wewe katika watu wapotofu. Walaqilu la yattakhidhu ash-shaytana waliyan min dunillah, na mtu mwenye akili hawezi kumfanya shetani ndiye rafiki kinyume na Allah. Hizi majalisi zinakuwa ni ndefu, Allahu musta'an. Ma ilmihi biadawatihi lahu, pamoja na kujua kwake uadui wa sheitani kwake. Fa inna dhalika munafin lilaqli, kwa sababu hilo lenye kupingana na akili, wal iman, na iman. Qala Allah ta'ala afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliya min duni wa huwa wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimin badala. Afatattakhidhunahu, je mnamfanya yeye shaytan wa dhurriyatahu, na kizazi chake, awliya, ndiyo marafiki, min duni, kinyume changu mimi, wa hum lakum aduwwun, na hali ya kuwa wao kwenu nyinyi ni maadui, tena ni adui mbaya, kwa sababu yeye atuona sisi hatumuoni. Yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu, anawaona nyinyi yeye na jeshi lake, lakini nyinyi katika namna ambayo nyinyi hamuoni. Sasa nyinyi mnamfanya rafiki huyu na hali ya kuwa kwenu nyinyi ni adui. Bisa lidhalimina badala, basi anasema ubaya zaidi wa kile walichokifanya badali madhalim, au ubaya ni ubaya zaidi, ni ubaya ulioje kwa sheitani, ni ubaya zaidi kwa madhalim kumfanya sheitani kuwa ndio mbadala. Tukienda kwa tafsiri ya moja kwa moja maana. وقال تعالى إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا, hakika shetani kwenu nyinyi ni adui, basi mfanyeni kuwa ni adui. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi as-sa'ir, hakika hapana vingine, sheitani huita jeshi lake, huliita kundi lake ili liwe katika watu wa motoni. Hatuwezi maliza haya, inshallah katika majlisi nyingine tutamalizia, alafu tutakuja kusoma al-ijtihad fi al-ashr al-awakhir wa lailatul qadr. Tukitoka huko hizi wasfu al-janna ja'alana Allah min ahliha, tutaziruka kidogo, tutakuja katika masala yanayofungamana na siku za mbele zinazokuja mbele. Kwa nini ni wasfu al-janna, masala dukhul an-nar. Tutakuja majlisi ya 28 katika masala zakatul fitri, kwa sababu tutakuwa siku zimekaribia, na mwisho tutamalizia majlisi ya 29 ambayo ni masala ya tauba na fi khitam ash-shahr. Kwa tutakuwa tumeruka mtadhibiti zile sehemu ambazo hatukuzisoma. Na tukishakuwa na udhuru, watu wakiswali ya dhuhuri wakachanganya na asri kwa sababu udhuru wa mvua, hakuna haja kuwa na darasa. Huo ndio utaratibu. Basi tumechukua ruhusa, yani tumechukua ruhusa ya kwamba hatutakuja jamaa tena kwa sababu tuna udhuru wa mvua, kuna matope, kuna maji, kuna utelezi, mvua yanyesha. Sasa tutaja darasa ya kazi gani tena? Kwa hiyo tukiswali tukikusanya, basi uje darasa hakuna siku. Huo ndio utaratibu. Mvua ikinyesha pia vile vile hakuna darasa, sababu ni ruhusa tumepewa. Naam.
Sasa
Sawa sawa. Ile vizuri mtu asiondoke ati aswali raka zake 8 aondoka ili aje aswali witri usiku. Amekosa khairi kubwa sana, kwa sababu kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qama ma'a al-imam hatta yansarif kutiba lahu qiyamu layla. Anayesimama pamoja na imamu akaswali mpaka imamu akaondoka pale, yani akamaliza swala, swala ikaisha, anaandikiwa kisimamo cha usiku chote. Kwa hiyo simama na imamu. Kwa hiyo mswali mwanzo usiku, ukiamka mwisho wa usiku, soma Qur'ani, omba dua, walillahi alhamdu, ndio wakati wake. Fanya adhkari mbalimbali, pia ni wakati wake. Fanya istighfar, tauba, mlilie Mola wako juu yaliyokupita huko nyuma, kwa sababu ibada siku nyingi, si kuswali peke yake. Hili ni kwa ule msimamo wa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hazidishi katika Ramadhani na isiyokuwa Ramadhani juu ya raka 11. Kwa hiyo ikiwa zimetoshelezeka kwako hizo, alhamdulillah. Ama kwa msimamo wale wanaona kwamba hakuna kiwango, hakuna tahdid, ni salatu al-layli mathna mathna, akachukulia kwa itlaq, na ni msimamo umechukua baadhi ya wanaochuoni, ukaamua kuswali rakaa mbili rakaa, lakini witri ushaswali, utaswali tena witri nyingine, ishatosha ile, fabiha wa ni'ma. Lakini sawa sawa ni kubaki katika lile ambalo limethibiti katika sunna, ni kusimama katika lile ambalo limethibiti katika sunna. Ushaswali rakaa zako za tarawih. Watu wengine hutofautisha kwamba kuna tarawih alafu kuna qiyamul layl, ndio hiyo hiyo moja. Baadhi ya miji wanatofautisha tunaswali sasa hivi alafu tunaswali tena usiku. Hata al-Haramain wanafanya namna hiyo, lakini sisi tunachoangalia ni kile ambacho kimethibiti katika sunna. Kwa ukiamka usiku soma Qur'ani, kama una juzuu zako 3, 4, 5, soma tu. Omba dua, ndio wakati wake, wakati wa sahar, taka msamaha, fa bil ashar hum yastaghfirun. Alhamdulillah, kishafika wakati wa kula daku, alfajiri imeingia, wasali rakaa mbili za qablia, unataka kwa masjid. Wallahu a'lam. Naam.
Naonelea kama inapendeza tukaendelea na hichi kitabu baada ya swala isha, ili kuendana na hizi siku ambazo zimebaki, na faida zaidi kuacha katika.
Tusimame kwenye aljawabu alkafi an liman sala an dawa ash-shafi. Rai msemaje Abu Ali? Rai imekaa sawa sawa. Na kitabu bado kwenye mubtada, ad-da'u wad-dawa. Naam.
Labda kwa rai yangu tuangalie kwa sehemu iliyobaki ya hiki kitabu, kama inaweza ikakamilika ndani ya siku haya basi sawa,
Nataka majlisi kama 6 hivi.
kama haitakamilika basi ile rai
Ina majlisi kama 6 hivi. Kwa sababu hapa leo tumesoma majlisi ya 20 na ngapi? 21. Tumeshaigawa sehemu mbili, maana tumesoma nusu baki nusu, ni siku mbili hizo. Na majlisi inayofuata pengine tukasoma siku mbili. Alafu na majlisi ya 28 kuna siku mbili. Na majlisi ya 29, 29 ndio siku mbili, 28, 29, alafu mwisho wa khitamu. Kwa hiyo kunahitajika siku kama 6 hivi 7. Sasa labda kwa tufanye hivyo, hii tulisoma nusu sasa hivi, alafu tumalizie nusu yake baada ya al-isha, hivyo hivyo. Sawa. Basi rai yako imepita bwana. Wallahu ta'ala.
na hali ya hewa sasa hivi inaonekana siku tusisome.
Ni kweli tungia tusisome kwa sababu ya udhuru kisheria huko.
Wakati wa mvua huwa inakuja wakati wote.
Hatuwezi kuipangilia kwamba wakati huo, kwa hiyo inabidi tu. Haya basi, khair inshallah. Subhanakallah. Unataka kusema kitu?
Nilikuwa na swali katika upande wa itikafu, upande wa kina mama, labda na mwongozo gani kwa upande wao?
Wakae majumbani mwao, kwa kuepusha misikiti yetu ilivyo na kuepusha na fita, wakae majumbani.
Kwenda na ahli yake katika misikiti, mfano katika al-Haramaini, mazingira yalivyo, watu wanakwenda itikafu wanawake, inaruhusiwa. Lakini sio mazingira ya misikiti yetu, wabaki majumbani ndio kheri kwa wale watoto waandalie.